Hiki ni matokeo ya usikivu. Mimi ni moja ya watu ambao hii simu ya nani naitaita? Ni namba ya Chiki. Kuna nini Chiki? Simu yako imeita mara tatu. Jambo la kwanza imejipiga bwana. Jambo la kwanza ambalo nilitaka kulizungumzia umelisema hapo na mimi sina pa kukupata, nitakupata hapa hapa. Na kwenda kwa nusu dakika tu. Umesema habari ya bodi kutoa vitambulisho kwa waigizaji. Hili jambo tulilikataa, Mheshimiwa Katibu. Tunashangazwa na kuona bado linaendelea kutamkwa, na juzi tumeona kwenye vyombo vya habari Lindi ama Mtwara, mkuu wa wilaya ananunulia wasanii vitambulisho kupitia kwako. Hii sio sawa sawa. Tunacho chama cha waigizaji nchi nzima. Hiki ndio peke yake kiwe na uwezo wa kuwapa waigizaji vitambulisho. Watu wanaoongozwa na mtu mwingine kwenye nafasi hizo wanawezaje kupewa vitambulisho na ofisi yako? Tulilikataa tangu kwenye mabadiliko ya kanuni, na tangu tumelikataa hata mabadiliko yenyewe yamesimama. Kwa hiyo hili si tu kwamba tunalikataa, tutalipinga. Si haki, si sawasawa. Kwanza tunapoka nguvu za viongozi wetu wa wilaya na mikoa kuongoza hawa wasanii. Hawa watu wewe uwatambue kama taasisi, usitambue mtu mmoja mmoja. Na hii imeleta shida. Unaona hata kwenye baadhi ya vikao unavyotuita watu hawaji, kwa sababu anakupigia mtu hata umjuage, anasema mimi natoka bodi, tunakualika. Unani alikaje? Sisi tuna taasisi zetu, tuna vyama kutoka kwenye wilaya, mkoa mpaka taifa. Hawa ndio wawasiliane na wewe, hawa watuite. Lakini hii si tu kwamba watakuwa wanapata ile heshima, utakuwa umewajengea uwezo wa kuongoza hawa wasanii kuliko msanii mwingine anasema mimi nitapigiwa simu na Kilonzo, mimi nitapigiwa simu na katibu. Ukimpeleka kwa mwenyekiti kama huyu nani kijana wa King Majuto, ndio ampe maagizo. Sasa mimi nasikiliza kutoka kwa Kilonzo. Kwa hiyo acheni ya kuwapa wasanii vitambulisho. Hii tuliipinga tangu wakati wa Mama Joyce Fiso. Vyama vya waigizaji ndicho chenye waigizaji wote watatambulika kwako kupitia kwao. Asante. Kuhusu tuzo, tuzo nafikiri ni nzuri sana kuwa nazo, lakini nchi ina tuzo za magumashi za uongo uongo sana. Na ukisema kwa habari ya kuzilani, hizi tuzo zina jirani zenyewe. Wewe huwezi kuacha waigizaji tulionao, unaenda kuleta mtu anaitwa Kamwene, unasema eti huyu ndo anapewa tuzo. Tunasema tuzo za filamu wanapewa tuzo watu wanafanya maigizo. Yale ni maigizo. Yule Kamwene anaweza kuzaa mtu, yule ni baba kwenye hiyo filamu iliyopewa tuzo. Kwa ni mambo ya kipuuzi sana yaliyofanyika. Na tuzo za namna hii, mimi binafsi nilisema sintashiriki tuzo za nchi. Hata juzi nilipoona producer mmoja ameingiza series yake kwenye hizi tuzo, nilipiga simu kwao na nilisema nikijiona nitawapeleka mahakamani, kwa sababu siwezi kushiriki tuzo za magumashi magumashi. Lakini thanks kwa sababu tulipotoa maoni yetu huko Kweusi, na maoni yangu nafikiri ndio yameleta hiki kikao, kwa sababu nilimwambia Chiki, na wewe nakupa taarifa, nitaanza na wewe, nitakuokota wewe kama mwenyekiti kwamba kwa nini umeshindwa kunilinda mimi na hadhi yangu, kwa nini inaingia kwenye tuzo nisizozijua, na kupeleka mahakamani. Sasa wewe ndio utaleta shahidi. Kwa hiyo nilizipinga hizi tuzo na nilitoa taarifa kwako kwamba siziungi mkono na sizitambui. Lakini baada ya kikao hiki nimesikia unavyoeleza, ni tuzo zenye lengo zuri, ni tuzo za kwetu. Vitu kama hivi ndio tulikuwa tunataka kwenye kukubaliana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lazima tukubaliane na watu wote waelewe kwenye hii tasnia. Level tulizonazo kwenye tasnia yetu haziwezi kuwa sawa kabisa. Msanii ambaye hataki kukubali hilo ataona wenye majina wanalinga akafie mbele tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna levels. Sasa ikifika wakati upate taarifa, unasikia tu kuna vijana walitoka Mbagala na Temeke wamekusanyika kwa wingi eneo fulani wanajadili tuzo, we huna ile taarifa mahususi. Unaona kabisa ni kushindwa kuheshimiana. Tumetembea sana kwa miguu. Mimi na miaka 21 nafanya biashara na watu walikuwa hawajazaliwa. Lazima tuwe na tuelewe kwamba hawa ni wakina Mama Natasha. Haina maana tunawatofautisha na wengine, lakini kwanza tuwatambue. Nikisema kuwatambua, katibu mkuu, wewe ni msomi zaidi. Ndio maana wakati mwingi bodi ya filamu inakutana na watu wengi ambao sio sahihi. Huyo kuwa mwigizaji sio kigezo tu cha kwamba unaweza tu kuwa unapanga kila mikakati na Dr. Kilonzo. Sio hivyo.
Wewe ni wa wote, lakini lazima tuthamini. Tasnia hii haijajengwa na serikali hii. Sijui nyinyi kwa sababu mnapendaga mambo ya CCM na kuwaga wavivu kusema. Haijajengwa na serikali hii tasnia tulionayo. Tumeijenga sisi wavuja jasho. Kwa hiyo serikali inapokuja ni lazima itutambue. Ni lazima ituelewe. Kuna wakati unaona hata kwenye kuongozana tu, Mheshimiwa Katibu, mimi nakupenda wewe kwa sababu wewe ni mtu unayesikiliza naye utayafanyia kazi. Hata kwenye kuongozana, yani unaweza kushangaa kuna kijana mmoja mimi aliniambia eti mimi ni mjumbe wa chama chako, nikamwambia wewe, si nilipaswa nikupe sini tatu utengeneze wasifu wa kisanaa wewe? Anakuja mtu kama Johari kutaka kuongoza, mnamtaka cheti, mnataka cheti kwa Johari. Hivi mnajua Johari ana mchango gani kwenye hii tasnia? Mnaelewa Johari hadhi alionayo? Mnajua hawa mlionao hawa wameingia kwa sababu ya kumtazama. Hawa wakina mama walioileta hii tasnia. Leo mnatuletea sheria kandamizi za ovyo, mnataka Johari eti aje na cheti cha form 4. Cheti cha Johari cha form 4 kitawasaidia nini? Kwa hadhi na heshima alionao Johari Changula, anaweza kuwa profesa wa sanaa leo. Kwa hiyo mimi napenda kuachana ili muelewe kwamba lazima tufike mahali hivi vyama kwanza na haya mashirikisho viongozwe na watu wa moja kwa moja. Hata wanapoenda mbele ya jamii kusema sasa tuna tuzo, kila mtu anasema hawa ndio wenyewe. Hamtaki kuelewa, lakini nawaambia tu, mimi najali nini? Mimi nawaambia lazima muelewe hili jambo. Haiwezekani tukawa tunatengeneza kitu kikubwa kama hiki, lakini watu wa moja kwa moja hatuwaoni. Hivi leo unaweza kusema hii tasnia ya filamu ukamwacha kumtaja Ray Kigosi. Hana cheti cha form 4, hawezi hata kuongozana na nyinyi, hamwezi hata kukaa naye. Lakini aliyoyafanya Ray Kigosi unahitaji form 4 yake. Ndio mwigizaji wa mfano kwenye nchi hii, wewe mnataka ama mtaki. Ndio mwigizaji wa mfano. Hawa watu wanashirikiana na bodi, wanashirikiana na hivi vyama. Kwa hiyo nikuombe sana katibu, hili jambo ni jema mno na hatutakubali hizi tuzo zife. Lakini ni washauri wadau wa moja kwa moja, wapeni hadhi wanayostahili, kaeni nao vizuri. Ikibidi sasa tuanze kujenga na mifumo ya kiuongozi kwenye hii tasnia yetu. Hizi tuzo zitakuwa ni nyepesi sana. Naziunga mkono hizi tuzo na nikuahidi Mheshimiwa Katibu, kesho nitaleta series ya Panguzo. Asante.
Asante sana.